E bwana, basi mambo ni mazuri sana kutoka kwenye Descent of the Sun, ukamwona kwenye Innocent Man, ukaja kumwona kwenye mashine fulani hivi amazing kinoma noma.
차단한다. 누군가 진짜 좋겠어.
Ndani mle kulikuwa kuna binadamu anabadilika macho, anakuwa na viini vya kijani, vingine vyekundu.
사람
Mashine ilitisha kinoma noma. Yes sir.
상이 아니라 경.
Sasa nataka nikwambie kitu. Jamaa amerudi kwa mara nyingine tena, na maanisha ulimuona kwenye Athido Chronicles 2021, tunakutana naye kwenye mashine hii hapa inaitwa Mafia Lawyer. E bwana, huyu ni mwanasheria, lakini huyu mwanasheria pia ni mafia. Ni mwanasheria anayemiliki vikosi vya majambazi, wahuni, wezi, hatari sana, lakini jamaa anajua sheria kinyama.
목숨 해치 알죠?
Ndani hatuulizi mzee baba, ni mikong'oto kupigana fulu ngwasuma, hakuna kuuliza. E bwana, mshikaji alipelekwa katika nchi ya Italy miaka akiwa na umri wa miaka 8 baada ya wazazi wake kuuawa na mtu asiyeweza kutambulika. Kufika kule bwana mdogo akawa amesomea sheria, lakini pia kama mnavyojua sana Italy ndio sehemu ambayo ina makundi mengi ya majambazi na watu wakorofi duniani. Kijana akajifunza kulingana na mazingira, amesoma sheria, lakini pia jamani muhuni vibaya sana, yaani ni jambazi kuliko unavyojua, anafanya matukio mbalimbali, lakini akiingia ndani ya mahakama huwezi kumweka jela. Mashine hii hapa inaitwa Mafia Lawyer, iko chini ya usimamizi wa Msomali Z Movies Kariakoo jijini Dar es Salaam kama kawaida. Hey, hatari. Yaani tunawasha moto 2021 kama kawaida. Cha msingi tu ni kwamba twende pamoja, endelee kufuatilia tarehe. Tarehe 22 ya mwezi wa pili 2021 itakuwepo kwa Msomali dukani. Hii hapo Mafia Lawyer kama kawa.
차단한다.
Cha msingi ni kwamba endelea kuwa pamoja nasi kwa sababu ya kazi za uhakika, na tunadondosha moja baada nyingine, hatuachia hata moja. Hii hapa Mafia Lawyer itakuwa pale pale kwa Msomali tarehe 22 ya mwezi wa pili 2021. Cha msingi ni kukaa mkao kula ili tuende sawa, kwa sababu sisi ndio tunao supplement ile kuzo filmash na kuyash vinyento, bila kusahau kusina kama kawaida. Awote yes, wanataka kubeng watabeng kama kawa.